Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena kwenye tafakari ya neno la Mungu, na leo tafakari yetu tunaipata katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari wa pili na mstari wa tatu. Neno la Mungu linasomeka hivi: Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebron. Mtu wa Mungu, tunaona namna ambavyo mtumishi wa Mungu Samson, Biblia inatuonyesha alikuwa ameenda mahali kwa starehe zake, alikuwa ameenda mahali kwa furaha zake, lakini wakati huo ambapo ameenda kulikuwa kuna watu wengine ambao walikuwa wanamvizia. Yawezekana unaenda mahali kwa starehe zako, kwa furaha zako, yawezekana ni kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara au kwenye masomo, lakini yawezekana wako watu ambao wanakuvizia. Samsoni yawezekana hakujua mwanzoni kwamba kuna watu ambao wanamvizia. Yeye yuko katika furaha yake, yuko katika kufanya kile ambacho kwake anakiona ni sawa, lakini watu wamekuja wanamvizia, na wanaomvizia wameshajua kwamba Samsoni yuko ndani na wameshajua mahali ambapo Samsoni yupo, na bila shaka kama walijua, maana yake waliweka watu wa kumfuatilia. Kwa hiyo tunaishi kwenye maisha ambayo wako watu ambao wanatufuatilia au wanakufuatilia. Kuna mahali unakaa unadhani uko peke yako, lakini kuna watu wanakufuatilia, na wakati mwingine hawakufuatilii kwa nia nzuri, wanakufuatilia kwa lengo baya. Samson walimfuatilia katika lengo baya, na Biblia inatuambia wao wakaona sasa Samson amefika hatua hawezi kutoka hapa mahali hapa, Samson hawezi kutukimbia hapa, ndipo mahali ambapo Samson pakumuua, hapa ndipo mwisho wa maisha ya Samson. Kwa hiyo akakaa nje usiku. Biblia inasema akasema tumuache mpaka asubuhi, maanake tutamuua asubuhi. Lakini Biblia inatuweka wazi kwamba Samson ilipofika usiku wa manane, na hapa ndipo nilipopenda, usiku wa manane, katikati ya usiku, Samsoni akainuka akatoka nje. Asa angalia namna ambavyo Samsoni ametoka nje. Ametoka nje akiwa ameenda kubeba miimo miwili ya lango la mji. Maana yake Biblia inasema kulikuwa kuna makomeo. Maana yake inawezekana wale watu walifunga hata komeo, lakini akabeba ule mlango akatoka nao. Sasa cheki, jaribu kufikiri mara mbili kwamba hawa watu ambao walikuwa wanamsubiri Samson wamuue, ghafla wanamuona Samson anatoka na lile lango la mji na makomeo yake, anatoka na miimo ya milango, maana yake manguzo, anatoka nayo nje. Uwe na uhakika hakuweza kuwepo mtu yoyote wa kuweza kuingilia kati, hakuweza kuwepo mtu yoyote wa kuweza kumpiga Samson. Na Biblia inasema akakamata yale malango na miimo ya milango, akapanda nayo, akaenda nayo kwenye kilele cha mlima. Angechukua yale malango angeshuka nayo bondeni, tungesema kwamba kuna mteremko, lakini kuonyesha kwamba ziko nguvu za Mungu ndani yake, akapanda nayo mlimani. Ninakuombea mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, wote ambao wamekaa mahali popote kukuvizia, popote ambapo wanasubiri kuanguka kwako, wanaosubiri kuangamia kwako, yawezekana kuna muda ambao wameweka. Hawa watu waliweka muda kwamba asubuhi tutamuua, lakini muda alioweka wao sio muda wa Samsoni alioweka. Muda alioweka wao kumuua Samsoni aliondoka kabla ya muda huo. Mungu akusaidie katika jina la Yesu, uondoke kabla ya muda wao kukuangamiza, uondoke kabla ya muda wao ambao wameuweka kuona wanafika mwisho. Washangae katikati ya usiku, washangae kabla ya muda wao kuona umemalizika, wakuone ukiwa ukitoka na ushindi. Na bila shaka waliona nguvu za Samsoni mahali hapa. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo, uondoke, uinuke, ufanikiwe, uende hatua nyingine, na watu waone nguvu za Mungu zilizoko juu yako. Na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, amen. Pokea baraka za Bwana Mungu aliye hai. Bwana Mungu akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani yake, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.